Moja ya dada ambaye alikuwa anafanya vizuri sana pale ni Anjela, ambaye ameishi kwa muda mrefu kidogo, alitoka.
Yeah.
Alienda na alivujisha baadhi ya vitu ambavyo sidhani kama Ibrah ulishawahi kuviongea.
Yeah.
Yeye alisema kwamba Ibrah yuko mbioni kuondoka pale na ana vitu vingi ambavyo Ibrah ameniambia juu ya hili. Je, kulikuwa na ukweli wowote ambao ulishawahi kuongea na Anjela behind kwamba bwana, hapa mimi napata tabu, nateseka na vitu vinginevyo?
Mimi naweza nikaongea tu kitu kimoja kwa ufupi zaidi. Yaani katika vijana ambao wenda wamekutana na changamoto za Konde Music, basi naweza nikawa ni namba moja, kwa sababu hata mimi maisha niliyoyaishi mimi na maisha ambayo ameyaishi Anjela, naweza nikasema Anjela alikuwa kipaumbele, kwa sababu hata mimi kuna vitu vingine vilikuwa vinakuja kwangu, wananiambia hichi tunataka tumfanyie hivi, ananiambia fanyeni Anjela kwa sababu alivyo mazingira yake anavyoishi, afu ni wa kike, unajua sisi ni watoto wa kiume, sisi tumezoea mikiki mikiki.
Mikiki mikiki.
So pia nilistaajabu pia kuona mtu anaenda kuongea kwenye lakini pia mimi sio mzungumzaji sana, yani siwezi kuzungumzia maisha ya mtu.
Uliipata?
Unajua kuzungumzia maisha ya mtu pia ni vibaya, huwezi kujua ataitake in which way. So mimi nimwambie tu dada yangu, kama ni ameamua kufanya mziki, tufanye mziki, tupambane. Na kama unaamua kuwekeza kwenye mziki wako, wekeza. Kama unaamua kuwekeza mawazo, pesa, chochote unachoamua kuwekeza. Dunia ndio hii, tunapambana, kila mtu anataka kufikia anapohitaji kufikia. Let's go.
Kwa sababu sasa hivi tumesema industry sasa hivi inakuwa ni mambo ya amani na vitu vingine kaa hizo, watu wanaamini pia miongoni mwa msanii ambaye hayuko sawa kabisa watu wanavyoamini kwa Ibrah ni pamoja na Rayvanny.
Yeah.
Pengine labda umepanga naye mkae labda ili tatizo mlimalize kama vile ambavyo mtaa unaamini kwamba nyie hamko sawa.
Unajua watu wazima si wanafanya. Kwa kama watu wazima wanafanya sana, ni lazima kama wewe na wewe unafanya sana, lazima waambie kwamba mimi nafanya sana. Mimi nishamwambiaga meneja bana, nisaidie bana kuongea na Mzee basi tupate collab. Tupate collab kwa sababu hao ni wametangulia, wamefanya vingi.
Wametangulia.
Kwa hiyo tu approve wazee kidogo kwamba tuko vizuri. Ya, lakini akanirudia akaniambia, bana tumesikia bana anasema bana fanya na Maki kwanza. Akamwambia mimi nataka collab.
Kwa nini akupeleka kule?
Kwa nini amekupeleka kwa Maki?
Mwambie atoe collab, watu tunataka tuondoke. Vita ni vita.
Pesa na kofia.
Vita ni vita.
Mimi niwaambie tu wasanii wenzangu wa Tanzania kwamba haijalishi, lakini nitakapokutana na verse sijui ni nyimbo, mashabiki zangu
Let down.
number one. Yeah.
Tuanze na hili hapa Ibrah. Sasa hivi stories zimekuwa ni nyingi sana bwana muziki wa Tanzania na Kenya. Juzi nilimsikia pia shout out sana kwa nani Otile Brown.
Yeah.
Alisema Tanzania hatuna international artist kwa maana East Africa nzima kabisa, akajumlisha hivyo, akajaribu kuuliza wasanii na Harmonize, Diamond, still akakazia pale pale.
Yeah. Yeah.
Nirudi kwako wewe ni msanii ambaye uko East Africa pia.
Yeah, yeah.
Ni kweli kauli unaungana nayo kwamba hatuna msanii international East Africa?
Mi naona sio kweli, kwa sababu nikisema sio kweli kwa sababu unaposema international artist ni yule msanii ambaye nyimbo yake ukiplay hapo dunia nzima wakisikiliza wanaelewa huyu kaimba hichi, right? So huwezi kuniambia Tanzania hamna international artist. Nitakwambia wewe labda una, sisemi kama namkanya bro au namwambia alichokiongea ni kitu kibaya. Ndio maana nasemaga kila binadamu ana feelings zake kwa upande wake. Lakini mimi ninachoamini, tuko nao international artist, yeah, international artist, yes, wapo.
Alifeli.
Yeah, of course alikosea kuongea hivyo. Yeah, of course.
Unaweza atakuwa apologize kwenye hili kauli yako?
Hakuna haja ya kuapologize kwa sababu yeye ni msanii, ameongelea feelings zake na anavyo feel kwa upande wake yeye. Lakini kwa upande wangu mimi ninavyo feel na ninavyoiona, naiona kwenye picha nyingine pia, kwa sababu ukizungumzia international artist leo ukichukua mtu kwa mfano alivyo Harmonize ukamsimamisha kwenye stage ya dunia, nchi yoyote, sehemu ambayo unajua wewe like hii ni sehemu ambayo watu hawaelewi Kiswahili, akaimba msingo ile, kila mtu ataelewa kwamba hivi hapa kamaanisha hichi na hichi na hichi. Ni msanii wa dunia nzima.
Sure. Sure.
Sasa ukiniambia worldwide msanii wa, nashindwa kuelewa. Au labda bro hajasikiliza muziki yetu vizuri, kwa kama atapata muda apitie ajilizishe.
For sure. Okay, mi swali langu la mwisho bana kwenye hiki ambacho kinaendelea. Mi sipendi sana mambo ya majungu majungu. H Baba amekuwa ni mtu ambayo sijui romance yake kwa Harmonize inakuaje, lakini pia Juma Lokole baada ya kile kitendo ambacho kimetokea pale Harmonize na Diamond kupatana au kuwekana sawa, wao wameiweka kwenye upande wa negative sana kwamba Harmonize amejipendekeza, Harmonize ana shobo, yaani wameongea mengi sana kwamba anatafuta njia za kuja mjini kama kapotea hivi.
Na unajua mimi bwana ni mtu mwenye akili timamu, kwa hiyo ukiniletea habari za chawa tena, yani naona ni vitu tofauti.
Naona vitu naona ni vitu tofauti yani. Yani naona ni vitu ambavyo yani wache watetee ugali wao bana.
Wacha waendelee kuishi.
Wache watetee ugali wao, lakini maisha ndo haya na tunaishi na kila kitu kinaonekana. Mtu ukiwa una akili timamu unapima kwa uwezo wako na unaelewa, so sio lazima vitu vingine tuelezee elezee. Yeah.
Hivi dharau ni nani alikufanyia mpaka ukaamua kuachia track kabisa, ukaamua kuachia wimbo?
Mimi nilikuwa nimepanga kuachia project kuanzia mwezi wa kwanza, lakini kuna baadhi ya vitu kidogo vikaingiliana na vikanifanya kidogo nikawa busy, alafu nikakaa kidogo kusikilizia kitu ambacho nilikuwa nakiona kile kama sasa hivi naondoka kile kinaweza kikanifelisha. Kwa na ndio maana hata uliona nilitease nataka kutoa kuna nyimbo yangu, lakini pia sio muda sahihi.
For sure.
Nataka nianze mwaka vizuri.
For sure.
Kwa hiyo tumeanza mwaka na inshallah Mwenyezi Mungu anatuonesha kweli mwaka tulivyoanza tumeanza na mguu mzuri. So let's go, let's do it.
Ramadhani ikiisha tu hatari.
Bro. Sasa tumepoteza muda hatuna.
La mwisho kwa watu wako na kutazama.
Watu wanaokutazama.
Kikubwa ni kuambia tu mashabiki zangu. Leo nataka kidogo kuzungumza na mashabiki kwa sababu unajua mashabiki wetu wanapenda sana kuchukulia vile vitu ambavyo kuna muda wanathamini vile vitu ambavyo ni, yani ni naweza nikasema ni vidogo sana ambavyo havikuzi game ya mziki wa bongo, na kuliko kufanya kitu ambacho kitamfanya msanii aka feel proud kwamba nitafanya hichi tena kwa sababu mashabiki zangu wamependa.
Nimependa sure.
Lakini ni watu ambao sijui, lakini mimi naona wanapenda kupublish vitu ambavyo ni vidogo vidogo, havijengi zaidi. Yeah. Kwa mfano mtu amefanya kitu, mtu unakuta hata verse ni kali, hata nyimbo ni nzuri, lakini ili mradi tu aongea, mstari mbaya bana. Sasa kwani jamani madharau na manyanyaso ya nini?
Hajaua.
Ndio maana sisi tumeyakataa masimango.
Analalamika sana.
Yeah, so
What?
mimi niwaambie tu mashabiki zangu kwamba mimi nitaendelea kufanya mziki mzuri na kiki sizipendi na sizitaki na sitozitaka. Ukiona nimetokea kwenye kiki yote basi imenifuata. Mimi ninachohitaji mashabiki zangu ni msikilize mziki, msikilize mashairi, na hata siku kama nitakosea mniambie tu bana Ibrah hapa umezingua.
Ila watu wakasema kwa nini tutumie Gigi ni kiki kwenye video?
Kwa nini Gigi?
Afu Ibrah anasema hataki kiki.
Yaani Gigi ni kiki.
Afu kwenye video Vixen kutoka.
Yaani watu wanajiuliza kwa nini ile lyrics ya video ile ambayo bado haijatoka official. Kwa nini mmemtumia Gigi?
Kwa sababu Gigi ni mtu ambaye Gigi, sasa Mtanzania gani amjui Gigi?
Si ndio kutafuta kiki huko sasa.
Gigi ni sha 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 shu.
Mzee mwalimu.
Kwa hiyo
Of course alikuwaje kwenye kazi lakini.
mimi sikuchagua Vixen wa kufanya naye, na hata mzee pia alivyokuja, kwa sababu mzee alikuwa yuko Zanzibar, akaniambia bwana, nikamwambia mzee unanichelewesha, mimi nataka nitoe kazi bwana.
Muda hatuna.
Basi njoo Zanzibar bana turekodi chinga, usifanye hivyo bana, mambo ya kujamlia ushaanza lini mambo hayo? Nikamwambia mshaniruhusu mimi nitoe ngoma, mimi natoa. Akanambia njoo Zanzibar, nikaona nikachukua usafiri nikafika Zanzibar. Nilipofika Zanzibar tukarekodi asubuhi, mimi jioni mimi nikarudi. Ya, nikarudi nikafika Dar es Salaam. Aliporudi pia akanambia tu bana, mimi bana nimewaza mimi script yangu mimi na shoot na Gigi. Akaniacha njia panda. Kwa sababu nikafikiria nyimbo inasema dharau manyanyaso. Kwa Gigi na Konde Boy hapo ndo tayari ushapata picha halisi ya hilo tukio. Je, Ibrah na shoot na nani? Kwa nikahangaika hangaika. Nimepiga piga baadhi ya dada zetu wa Bongo Movie kuwaomba, kwa sababu pia mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji mtu ambaye amenizidi umri kidogo, kwa sababu huwezi kunifanyia dharau wakati hujanizidi. Unaona vipi? Umeona, kwa nikataka
Baadhi ya watu leo wacheki Ibrah tushare. Baadhi ya watu unaweza kututajia.
Nani akukatalia kwanza?
wa kwanza nilimcheki dada yetu yule nani anaita Mwita yule nani wa jina lake linaanza na nani?
Get.
Gertrude, yeah.
Oh.
Yeah, nilimcheki nikamwambia bana sister bana.
Ndugu yangu anajua kuchagua.
Sister bana naomba tufanye bana. Akaniambia mimi bana Ibrah niko Arusha na shuti, ningekuwepo tungefanya, lakini nikuangalizie mtu. Nikamwambia sawa, kama utapata mtu yote sawa nisaidie. Kwa hiyo nikapambana, mwisho wa siku nikaja kumpigia Nelly. Hata Nelly pia naye alikuwa yuko busy kweli kweli. Kwa hiyo ikabidi tulazimishane hivyo hivyo, tuforceane bana tufanye bana. Bana kwa sababu video tusha cancel kama siku mbili kushuti. Mzee Konde ananiambia tena wewe mimi nasafiri, nikasema jamani sasa unasafiri tena?
Mbona mambo yanakuwa mengi.
Mambo gani haya?
Lakini pia hata siku nilopata nafasi ya kushuti na Nelly, mimi nilikuwa na safari ya kusafiri, nilikuwa naelekea Belgium. Lakini kutokana na muda ambao yeye alipata wa kupata nafasi ya kuja kushuti, ikabidi ni cancel tiketi yangu.
Tukaendelea kushuti video kwa sababu tulipanga kushuti saa 1. Niliwaambia kabisa madirector kwamba bwana, huyu mtu ana video yake, kwa saa 1 tushuti ili aendelee na mambo mengine. Alafu yeye sasa ikawa kule kwenye kazi yake hajatoka, kwa akatoka kule saa 5 kama sikosei. Kwa tumeanza kushuti kuanzia saa 6 na flight yangu mimi ilikuwa ni ya saa 5:30. Kwa ikawa nimechelewa. Basi ikabidi tufanye kazi.
Okay, Ibrah, moja ya love ambayo sisi tunatarajia pia kuiona kwenye young generation, Mac Voice, Ibrah, pia D Voice na watu wengine, lakini tumeona love ambayo imetokea chungu cha kwanza cha mfungo wa Ramadhani.
Yeah. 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 Yeah.
Mama aliwaita pale mastaa wengi sana na viongozi mbalimbali kuweza kupata futari pale. Harmonize na Diamond walikutana pale. Love ilikuwa kubwa sana. Watu waliangalia ile picha kama kwenye sehemu tofauti sana.
Yeah.
Ukiwa wewe kama kijana na uko kwenye hii familia, hebu tuambie kitu chochote kile.
Kikubwa ni wale ni vijana na wanajua wenyewe walikokoseana walikoseana nini. Baba na babu tena jamani. Kwa mimi sijaona kama kuna ubaya wowote na ni kitu kizuri kwa sababu kwa hatua ambayo imefikia sasa hivi ni kwamba tofauti zimeisha. Mpaka unaona watu wanakaa pamoja wanazungumza, tofauti zinaisha. Sasa hivi ni tuweke ngoma, tuimbe mziki, tufanye kazi. Yeah, tushindane kwa investment, nani kafanya kitu kikubwa na ndio tutaenda mbele zaidi. Mimi nadhani ni kitu kikubwa sana wamefanya. Wamewaprove watu wrong pakubwa sana. Yeah.
Moja ya historia ambayo toka mziki wako naanza, mimi kwa upande wangu sikuwahi kukuona ukienda kufanya interview Wasafi.
Yeah. Yeah.
Baba na babu wamepatana. Tunaweza tukaingia mjengoni?
Hata mwanzo sio labda sijaenda kufanya kwa sababu eti walikuwa na utofauti wao. Haijatokea nafasi ya kwenda kufanya Wasafi, ningeenda ningefanya kama interview nyingine zinavyokuja. Kwa mfano nyesi tumekutana hapa, kuna watu wamemcheki meneja bana, mtu anaenda kufanya interview bana, basi tukutane naye bana tufanye, basi tunafanya. Kwa hiyo hizo nafasi hazikutokea, lakini mimi binafsi mimi sina tatizo na mtu yoyote, naweza kwenda popote. Kuna Kings tena Kings FM, sijui Crown FM, we Crown FM imetoka juzi juzi, I'm sorry jamani.
Clown FM.
Crown FM ya ni radio. Ukisikia kitu radio hizo ni sehemu za wasanii. Yeah, ni platform ambazo zinatuhusu sisi watu ambao tunatakiwa tuzungumzie humo kwenye hizo platform ili watu watuangalie nini tunafanya, kazi zetu zinaendaje. So ni muda mzuri pia wa kucommunicate na watu na kupush muziki wetu zaidi.
Before tujaingia kwanza kwenye Crown FM, tumalizie kwanza hapa. Kuna kipindi ambacho ulitoa nyimbo ya Hayanihusu, ilikuwa ni diss track, nakumbuka kitu kaa hicho. Mle ndani Ibrah alizungumza maneno mengi sana bwana. Yaani ugomvi, yani ilikuwa ukitokea ugomvi tu wa bosi Ibrah anaingia mazima, yani angalii chochote. Analipua kabisa yani. Mle ndani wakamuita Mendez Kipalandezi, waliwachana chana wengi sana mle yani mle. Ibrah sasa hivi anazungumza nini afu bosi ashapatana kule?
Mambo ya kusema mimi nilimuita Mendez Kipalandezi, huyo sasa ni wewe. Mimi nimeimba Kipalandezi. Mambo ya
Kipara
Mambo vipara wako wengi kwa hiyo.
kusema mimi vipala wako wengi, si mbona pale ofisini tunapala?
ilipo.
Yeah, ilipo pale pala. Kwa hiyo ukisema eti nimemuita, mimi usinikumbanishe na wazee wa watu tafadhali.
Ibrah alikuwa anamaanisha vipi?
Mimi nilikuwa naimba na mwanangu Kipara.
Pia mziki una uwanja mpana Ibrah.
Sana. Muziki una uwanja mpana sana, lakini pia tunajibana bana sana tufanye.
Lakini Ibrah, na kuna watu wakafahamu pia. Sasa hivi situation yako iko vipi sasa unapomwona bosi anapo labda ni misunderstand na watu fulani hivi makundi na nini? Ibrah bado anaingia vile vile ama sasa hivi itakuwa sasa anakaa neutral au inakuwaje?
Bro, usichokijua ni kitu kimoja, mimi na love sana bro. Alafu sina chuki na mtu yoyote yani ambaye wewe unamjua, na ndio maana mimi siku zote tunapokutanaga na hata waandishi wa habari, yani siwezi kukuonesha tofauti kama uko tofauti, kwa sababu sioni sababu ya kukuvimbia wakati wewe ndo unatakiwa uchukue habari yangu mimi ifike huko. Sasa nakuvimbia au nimvimbie msanii mwenzangu wakati kama kuna biashara tunafanya collab tunapata hela. So kwa nini sasa? Juzi juzi hapa alinicheki Mac Voice.
Za ndani kabisa hizi.
Za ndani ndugu yangu.
Alinicheki Mac Voice nikamwambia sawa tutaonana mdogo wangu usijali. Kwa ni familia, sisi wote ni Watanzania, sisi wote tunafanya kitu kimoja. Lengo letu ni kufanya mziki tofauti, kila mtu awalizishe mashabiki zake kwa kiwango chake ambacho anahisi yeye itakuwa level ya. Yeah.
Akataka collab, yani kwa anataka nini sasa?
Sijajua, ila nimeona simu yake sasa tunajua huwezi kukata simu za mwenzio, lazima upokee umsikilize.
Mwezi kwa
Nitamsikiliza mdogo wangu anasemaje.
Hivi ndio imekuwa system ya nyinyi ambao wasanii ambao mmeachiwa sasa hivi. Nimeona pia hata wajuzi ulikuwa na Vanilla pia.
Hiyo tulikuwa tunataka tuiweke.
Nikaona mna bomu sili linasukwa pia na nini. Hii imekujaje?
Nadhani walikuwa wako na session, lakini mimi kuna kitu kidogo nilipitia kuchukua kwa sababu ni studio pale bana, kwa bwana Ma Feelings pale. Kuna kitu nilipita kuchukua mara moja, ya nikamkuta ana rekodi. Ya tukaongea mawili matatu, ni msanii mwenzangu. Ya mimi sina baya na mtu. Ndio maana nakwambia mimi sina baya na mtu.
Tutegemee track yote.
Kama itakuwepo mtaiona, tuna page zetu ya. Yeah.
Lakini Ibrah yeye mashabiki zake anaambiaje?
Mimi sina baya, mashabiki zangu wakae tu tayari, lakini wajue kwamba kila atakayetoa collab, kama anatoa collab ni chuma.
Ibrah sikuona anatoa shout out yote kwa Crown FM. Nilimuona pia bosi ya Konde mwenyewe kabisa aliposti pale akamwish King bana kitu kizuri na nini. Ibrah akasema ngoja kwanza nisikilizie. Kwani aga yeye inakuwaje? Unaona kwa mzito.
Na mimi niliongea na watu wa karibu naye, wa karibu na Mzee Ali. Kaambia bwana mpongezeni bwana mzee bwana. Unajua bwana sio kila mtu lazima aposti, aonekane eti umeposti kwa sababu fulani kaposti, na kwa sio vizuri. Wewe wote tumeposti. Jamani. Kaambia bana mpeni hongera bwana mzee bwana, akafanya kitu kikubwa. Lakini pia hata nilipokutana na interview, unajua actually ukimzungumzia Alikiba unamzungumzia mtu ambaye ana mchango mkubwa kwenye game ya muziki wa Bongo na amefanya vitu vingi. Right. Kwa kitu ambacho amekifanya ana deserve na ana deserve zaidi ya hicho ambacho amekifanya, kwa sababu bro watu wote wanajua Alikiba ni nani, so yeah.
For sure. Okay, mimi nataka turudi hapo hapo kwenye issue ambayo imetokea pale Ikulu kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana mtaani baada ya kuona ile love.
Yeah.
Mimi nataka tuzungumzie baada ya Harmonize na Diamond kuweza kuonyesha kwamba utofauti umeisha. Nataka nifahamu picha ya kwako wewe na kile ambacho nakiona kinaendelea baina ya Harmonize na Diamond.
Yeah.
Simu zinaendelea kuita kwa sababu aliahidi pia kipindi kwenye Kili Marathon kwamba nitampigia simu boss, nitampigia simu Diamond tuweze kuweka sawa. Baada ya kuweka sawa, unaona ule ukaribu uko sawa?
Unajua ukaribu wa mtu na mtu ni wanaojua wenyewe, right? Alafu mimi sio mtu ambaye anashinda sana na Harmonize kwamba eti hata akimpigia Diamond nitasikia kampigia, wanaongea hichi si ajabu hata sasa hivi kwa kuta wameshafanya collab huko iko ndani, kwa sababu watu wenyewe waeleweki, ni machizi mziki. Umeona? Kwa cha msingi ni kwamba mimi binafsi mimi niwapongeze sana kwa sababu wanaitengeneza picha nyingine ya Tanzania nyingine, kwa sababu wao ndo wakubwa, right? Ukizungumzia sasa hivi wasanii wakubwa sasa Tanzania utataja wasanii gani? Si ndio tunawazungumzia. Kwa tuko wakubwa, lakini wakubwa sana. Wamefanya mengi, wamepitia mengi kwenye huu muziki mpaka kufikisha hapa walipofikisha. Wao ndo wanajua walikotokea, right? Wanajua chemistry yao iko vipi. Kwa kikubwa ni kama kweli wamekubaliana kwamba bwana tunarudi tunafanya kazi, wafanye kazi wazee. Sisi tunataka kuona kazi, tunataka kuona maendeleo ya wazee, kwa sababu pia tumejifunza kupitia wao, tujifunze zaidi pia. Yeah.
Nikifuatilia familia, yani ukiangalia familia mpaka anakuwa Ibrah, kwamba alianza Diamond, akaja Harmonize, akaja Ibrah.
Yeah. Yeah.
Una wishing siku moja hii familia iweze kuwa pamoja, yani Ibrah akawa ni mlezi au analelewa ndani ya familia ya Wasafi lakini akiwa Konde Gang. Una wish?
Ni bora tu Konde Gang ibaki kuwa Konde Gang, Wasafi ibaki kuwa Wasafi, kwa sababu sasa tukirudi tukikaa pamoja, sidhani kama kutakuwa kuna, unajua mziki kidogo kuna muda mwingine kidogo kambinde kidogo bana kwani vipi?
Nipe sababu Ibrah. Mikiki mikiki.
Titi hapo.
Watu washtuke.
Mziki unatakiwa kidogo uwe na vitu fulani. Ya babu na baba sawa, tunakubaliana na nyie.
Hujapewa salamu yako baada ya hii ngoma kukaa trending muda mrefu. Diamond alipokutana na Harmonize akamwambia, sema ule mtoto wako ananiumiza kichwa, unajua kaishusha mapozi bana.
Yeah.
Hebu niambie bwana Ibrah, unajua umewafunika watu pale.
Umefunika majitu pale pia.
Hebu tuseme kweli bwana.
Watu hawaemi.
Watu hawaemi.
Najua kama kuna ambao wameongea, na kama kuna ambao waliongea kwa ubaya ni vizuri pia, lakini kama kuna ambao wameongea kwa uzuri ni vizuri pia, kwa sababu kila njia inamjenga mtu kutokana na anavyoitake kwenye moyo wake, right? Mimi niseme tu nawashukuru watu wote ambao wamesikiliza mziki wangu, watu wote ambao wamestream, watu wote ambao wamenifanya nikafika kusimama pale niliposimama, kufika pale, kwa sababu sio kitu rahisi. Kuna vijana wengi wanatamani kufikia nafasi kama ile, lakini inakuwa kidogo changamoto kwa sababu kufika pale sio kitu rahisi, right? Mimi naamini nilichokionyesha kwa watu ni kikubwa, na atakayekichukulia it's okay ni it's okay, atakayechukulia bwana Ibrah kafanya ovyo, mwache achukulie anavyofeel, lakini mimi nakubaliana na Watanzania kwamba mziki wetu ni mzuri, nyimbo yetu ni kubwa, na ndio maana tuko pale tulipo. Yeah.
Comment ambazo mimi nakutana nazo kwenye baadhi ya matukio mbalimbali ya Ibrah ambayo unafanya.
Yeah.
Siku hizi umekuwa mtulivu sana Ibrah.
Utake kabisa makiki makiki ya mahusiano na nini na vitu vinginevyo. Lakini watu wameangalia kwa bosi kule, mbona kama bosi ameliamsha sana kwa Poshyqueen pale. Ibrah vipi kwa upande wake?
Hiyo iko kwenye njia nyingi, lakini pia siamini kama Harmonize anafanya kiki kwa Poshyqueen wakati yeye ni mpenzi wake. Sasa wanataka mimi niposti na nani? Niposti na nani sasa? Ni baby wangu sasa.
Huyo huyo.
Huyo huyo.
Ya, kwa yeye ni mpenzi wake. Mapenzi hayajifichi, ameamua kuyaweka wazi kwamba bana, huyu ndo mtu wangu, huyu ndo ubavu wangu, so mwacha show love naye. Anapojisikia kutokea naye mwacha atokee naye. Lakini kwa upande wangu mimi baby wangu ameniambia kabisa yeye hapendi mambo ya mitandao na anakimbia makamera. Akiona makamera anakimbia, ananiambia mimi makamera na mimi hatuwezani. So yeah.
Jana pia
Moja ya sifa ambayo Mbagara pale Harmonize alifanya interview nadhani baada ya kumaliza Bongo FM, alisema Ibrah yeye ni msanii mkubwa ambaye anamuona yuko kwenye level kubwa kabisa. Hataki hata kumweka kwenye mashindano na watu wengine. Kauli ile watu walidefine tofauti kwamba yeye pia ameshaamini wewe ana uwezo wa kukuacha na ukafanya makubwa zaidi.
Unajua msanii kufanya makubwa ni investment. Ni vile ambavyo uwekezaji, watu wanamwangalia kwenye picha gani, ndo picha ya msanii mkubwa. Lakini ukizungumzia eti leo Ibrah, unamzungumzia Ibrah Tanzania, hasa nitaenda kufanya wapi show eti mtu asiseme jamani Ibrah kafika leo. Yeah, kwa sababu unajua kabisa dokta mtibu vidonda vya mapenzi kafika jamani, tukagandike plaster. So yeah, mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru management yangu Konde Music kwa sababu imepambana sana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha Ibrah nafikia pale nilipofikia, zidi ya changamoto zote zilizojitokeza wamepigana nazo tukiwa kama familia, nikiwa kama mtoto wa kwanza kwenye familia. Mimi niseme naishukuru sana Konde Music Worldwide na kuitakia baraka sana, na hata wasanii wengine wanaokuja basi tuipiganie ili izidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu tunavyoipigania Konde Music ndio tunapigania Tanzania yetu pia, kwa sababu tunatoa vitu vizuri.
ukata pale unaposikia, kwa mfano nimeona Harmonize aliposti akasema kuna vijana ambao walidanganya danganya akatoka kwenye Konde Gang na nini, wakihisi kwamba kule ataenda kutoboa na vitu vingine kaza, afu baadaye vitu vimekuwa sivyo.
Yeah.
Ukisikia au ukiona vile ambavyo bosi anaandika maneno kama yale, kwa kwako una feel vipi?
Kikubwa mimi siwezi yani unajua kwenye maisha yangu mimi sijawahi kuingia kwenye kumjaji mtu, kwa sababu bro, kila mtu ameumbwa na feelings zake, kila mtu ameumbwa na moyo wake, kila mtu ana ambavyo yeye ana feel akiona kitu fulani. Kwa mimi binafsi na Konde Music tuko sawa. Tuko tuna mikataba yetu mizuri, tuko tuna mawasiliano mazuri. So mimi nachoweza kusema ni kwamba kama wao walikosana basi ni wao kwenye njia yao, na inakuwaga sio vizuri pia kukosana, kwa sababu hatujaja kukosana, tumekuja kuelewana ili tutengeneze maisha ya kila kijana ajihisi na yeye niko kwenye maisha ambayo mimi nahisi niko proud na maisha.